Ah, sasa hapo ndo naanza kukuelewa. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea wewe unayajua. Swala zima la dada yangu kupotea wewe unalijua. Kwa hiyo unanikejeli, unanitoa akili, nionekane mimi chizi, si ndio manake? Lenu moja eh? Ah, nakuuliza Chipalo, lenu moja? Kumbe
Mimi sina ninachokijua, ila huko unakokwenda mimi napafahamu na sidhani kama utafanikiwa.
Umevunja agano, na kama umevunja agano itabidi ulipe. Umekunywa maji bila idhini yangu, na kabla ya jua kuzama naelewa nini cha kufanya, na usipotekeleza hilo agano, nadhani adhabu yako naifahamu, utakufa.
Mwenye mkuu, uliniambia nikitaka kuyajua mengi nije hapa nyumbani kwako, na leo nimekuja nyumbani kwako, sikuja kwa ajili ya jambo moja, nina mambo zaidi ya 11. Unajua sisi ni watu wazima eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kuifanya huwa unaangalia unafanya kwa ajili ya nini. Ndugu yangu yuko wapi? Na kuuliza wewe, ndugu yangu mimi yuko wapi? Kwa sababu nimefika mpaka nyumbani, lakini cha ajabu sikumkuta yeye wala Kidawa. Na Kidawa alivyokuja akanambia katoka nyumbani kwako. Kwa hiyo mwenye mkuu, naomba unijibu katika hili, mdogo wangu yuko wapi?
Mayele alimaarufu, nashindwa kuelewa nishike lipi, nishike la kujua ndugu yako alipo ama kutaka kujua mengi yaliyopo katika mji wangu.
Sina shida na hayo mengi tena, nahitaji damu yangu. Swala ambalo limenileta hapa ni kutaka kujua damu yangu iko wapi, na sio mengi.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi watu wengi wanapopotea katika hichi kijiji ukimbilia kule mtoni. Basi hata wewe nenda huko mtoni, huenda ukakuta maiti ya mdogo wako.
Unasemaje? Unasemaje? Na maana dada yangu amefariki, dada yangu amekufa.
Sikiliza, naomba unisikilize kwa umakini sana. Sina maana kama mdogo wako amekufa, isipokuwa Kimbilio la watu wengi wanapopotelewa na ndugu zao huwa wanakimbilia mtoni. Kwa hiyo hata wewe nenda kule mtoni, huenda ukamkuta ndugu yako.
Asemaje? Haki ya Mungu mwenye mkuu katika hili. Kama kweli unamaanisha dada yangu amefariki, mimi na wewe haki ya Mungu hatutoelewana. Nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kuamini katika maisha yako. Hata mimi pia ni mafia vile vile.
Ndugu yangu, mimi nina jambo niko naomba tujadili kidogo hapa. Nimeshindwa kulizungumza pale kwako kwa kumhofia mume wako.
Jambo gani hilo mpaka usiweze kuzungumza ndani kwangu mpaka tujazungumza?
Mazingira ya hapa kijijini mimi nadhani wewe unayafahamu vizuri. Unaona? Kile kinachoendelea hapa kijijini mumeo anakifahamu. Na mbaya zaidi, mimi mwenzio nilipoteza mtoto. Tangu alipoondoka mpaka leo naongea na wewe hapa hajarudi nyumbani. Na sijui yuko aliko, yuko hai au amekufa. Kwa ombi langu kwako, azungumze na mumeo kutokana na hii hali ambayo iko hapa kijijini. Yeye kama mwanaume hivi analichukuliaje hili swala? Yaani sasa hivi imekuwa ni swala moja tu, kupotea watoto, kupotea watu, kufa watu, yaani hata sababu za msingi hazieleweki. Na tuhuma zote anaangushiwa Mwinyimkuu. Umeona? Kutokana na utawala wake. Kwa hiyo inasemekana yeye anajua kila kitu kupitia hii. Ombi wangu ukazungumze naye aweze kukutana na mwanaume mwenzie, wakae wajadiliane kuhusu hii. Tunaumia sana kama wazazi. Ni hilo tu mamangu.
Dadangu, lakini si unajua vizuri wanaume zetu. Ni nadra sana umpate ukae naye akusikilize unachotaka kumwambia. Lakini kwa hili nitaenda kuzungumza naye. Nione ataniambiaje.
Basi sawa. Mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Maana nimevurugwa, sielewi chochote hapo naponiona.
Lazima uvuruge. Kwa hiyo lazima uvuruge.
Yaani kwa kweli nimechoka sana.
Lazima.
Basi mimi niseme asante. Tutaonana wakati mwingine.
Si sawa, haina shida.
Pole kwa kukusumbua.
Wewe usijali. Karibu tena.
Haya, nashukuru sana.
Vanessa, hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Huku mtoni unajua kabisa watu wamekatazwa wasifike. Umekuja kufanya nini huku? Unatuacha wanakijiji kule tunakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Hususan mimi kaka yako, unanitia pressure. Haya, nikikuuliza kilichokuleta huku ni kipi? Eh? Acha upumbavu Vanessa. Yaani kupotea kwako wewe kumezua maswali ya watu wengi sana pale kijijini. Kwa hiyo nakuomba Vanessa, please tuondoke twende nyumbani. Naomba mdogo wangu, kama unanisikiza mimi kama kaka yako, naomba utii amri. Sawa? Twende basi Vanessa.
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe.
Kitu gani hicho? Na kinahusiana na nini?
Kuhusiana na haya mambo yanayotokea hapa kijijini. Watoto wanapotea kila siku, watu wanakufa. Ukiwa wewe kama mwanamume, sijui unalichukuliaje hili?
Ya. Kwa hiyo mmeshindwa kuzungumzia hapa nyumbani, mkapelekana mabarabarani kuongelea huo ujinga. Nisikilize, usipende kubuguzi utulivu wa mtu aliyoamua kutulia, kwa sababu kwa kufanya hivyo kutakuletea hatari kubwa. Fuata kilichokuleta kwenye ndoa. Na huwa sipendi mwanamke ambaye anapenda kufuatilia vitu ambavyo havimuhusu.
Basi nisamehe mume wangu, sikujua kama nitakapokuambia ile litakukwaza. Naomba unisamehe.
Mimi hujanikwaza, lakini sitaki ufuatilie kinachoendelea hapa kwenye kijiji, kwa sababu utapata madhara makubwa sana. Na Waswahili wanasema akakuru kubushishi na kavivu mutwe. Naomba uondoke.
Mwinyimkuu. Na huyu ni nani?
Mwarabu, mbona unaniuliza maswali ya kitoto? Kwani unaona wewe huyu ni nani? Na mtu akiwa katika mavazi haya anajulikana kama nani?
Hivi hebu nieleze, unafanya haya yote kwa malengo yapi?
Hebu eleza kilichokuleta, na usipende kuniuliza maswali ambayo majibu yake wewe unayajua.
Sawa. Unalikumbuka hili vazi? Hili vazi mara ya mwisho amelivaa mke wangu, na nimelikuta huko mtoni. Bila shaka wewe unaujua mwili wa mke wangu uko wapi, na hicho ndicho kilichonileta hapa kwako. Nahitaji mwili wa mke wangu na si vinginevyo.
Naomba unisikilize. Hujui ni wakati gani ambao napitia juu ya hichi ambacho ulichokiona. Sasa naomba uondoke, kwa sababu maswali unayoniuliza majibu yake tayari nishawahi kukupatia. Naomba uondoke. Nafumba macho nikifumbura nisikuti.
Sawa, mimi naondoka, ila kaa ukijua kabisa ama zako ama zangu.
Kaka vipi? Mbona sikuelewi?
Kidawa, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Na leo ndo nimeamini katika kijiji hiki kweli uchawi upo dada yangu.
Kwani kimetokea nini huko?
Yaani huwezi amini dada yangu, nimefika mpaka mtoni kule, lakini cha ajabu nimemkuta Vanessa, ila nilivyotaka kumshika Vanessa akanipiga shot, kitu ambacho kimenistaajabisha sana. Sijawahi kumuona Vanessa akiwa katika hali kama ile. Mimi mwenyewe mpaka nimeshindwa kujua hii nini.
Ni manake Vanessa yuko wapi sasa kaka?
Nimemwacha kule kule mtoni, lakini mimi ninachokihisi yule sio Vanessa. Haki ya Mungu nakwambia, yule sio Vanessa. Lile litakuwa ni jini la mtoni. Vanessa hawezi kuwa na shoti tangu lini?
Ah, kaka. Kaka usubiri, wewe utakuwa umemfananisha. Huyo sio Vanessa. Vanessa sasa ameshapotea.
Ah ah. Mimi nisimjue ndugu yangu, nisimjue mdogo wangu nilizaliwa naye. Ni Vanessa ndo yule yule, lakini nahisi sio yeye, jini lile la mtoni.
Sasa kaka tutafanyaje sasa? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Da.